Hapa ndani pia niliona kulikuwa na taarifa ya ajali pia, ambako mpaka taarifa ya mwisho mimi nilioiona hapa, watu 4 wamefariki dunia na wengine 15 kujeruhiwa kufuatia ajali ya basi la kampuni ya Capricorn na TZ Jack zimekuwa hapo, iliyotokea katika eneo la maili 10 barabara Segera Korogwe mkoani Tanga jana, baada ya basi hilo kuacha njia na kupinduka. Kamanda Polisi mkoa wa Tanga ACP Almachius Mchunguzi bwana alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambayo ilitokea majira ya saa 7:30 usiku kuamkia jana tarehe 3.
Ya.
Hapa ndani. So umeanza na hiyo pia, tukumbushane bwana kwa rafiki zetu madereva. Sasa tunajua wako ambao wako barabarani vitu kama hivyo, lakini toe pole bwana kwa wafiwa.
Mimi siku moja nilishaongea kuhusu ajali za barabarani, kama madereva hawatapimwa akili tutaendelea kuripoti.
Kwamba
Si unaona na hivi leo tumeripoti.
Kwamba
Yaani serikali wapimwe akili, wakupima akili, wakikuta ziko chache bwana, hebu tulia kwanza.
yaani wanapimwa akili madereva. Subiri subiri kidogo. Alafu wengine waendeshe.
Waendeshe wengine. Inabidi madereva wewe kunahitaji akili.
Pia nafikiri mtu anaweza kawa sawa.
Yaani kuna vipimo vya afya ya akili pale Mirembe.
I know it, ni kweli hata hapo nani.
Yaani madereva wote wapelekwe Mirembe, Muhimbili, wakishapelekwa ijazwe vipi bwana?
Form pale ipo ya kujaza fulani, unapimwa, unaangaliwa.
Kwa sababu wewe dereva anaweza kahisi spidi 180 kwake ni kitu cha kawaida.
Yuko sawa.
Unaona? Spidi 120 kwake ni jambo la kawaida.
Kitu cha kawaida.
Lakini sasa kwa watu wengine ndio hivyo sasa, huyu vipi?
Ni hatari.
Ila anaambia nyie mnashangaa hii. Sasa maana yake hicho kipimo cha akili. Unajua
Lakini wakati mwingine Sam, mi siamini pekee kwenye issue hiyo ya pengine tatizo au nani. Wakati mwingine mimi naamini kwenye uchovu na kuchoka. Umeelewa eh? Kwa mfano angalia kama hiyo ya usiku na nyinginezo ambazo zimewahi kuripotiwa.
afu hii
Mimi nashauri kuwe na ule utaratibu ambao wanauzungumza sana wenye mamlaka, kupokezana. Sam, tunaona hapa, nitaenda sehemu atakuja kisa, ndo maisha.
wapo wanapokezana.
Sasa kuna wengine ndo wanapitiliza, wako bana ambao wenyewe wananyoosha tu. Kwani kitu cha uongo hicho?
Hivi toka tumeanza safari za usiku ni ajali ya kwanza usiku.
Hapana. Hapana.
Zinatokea nyingi usiku.
Zipo. Zinatokea. Mara kadhaa tumekuwa tukiripoti hapa na mjomba Exaudi bana.
Lakini unajua bana, madereva mimi wananichekesha jambo moja. Unajua wao ndio wanaokaa mbele. Alafu wana overspeed yani, unajua yani. Mimi ndio nasema hizi akili zikapimwe. Yaani wewe unakaa mbele, kioo cha mbele, alafu wanachofanya wakiona linataka kuja la kuja, wanakunja kule alikokaa abiria, kule kushoto kwao kule.
Sasa.